Vijana naamini wapo, vijana mpo, mpo.
Tupo.
Mimi naamini ni jambo kubwa na lenye matumaini makubwa kwa vijana wetu wa Makete. Tunakuja kuwekeza katika mazao ambayo yanahitajika sokoni. Afisa kilimo amezungumza hapa, ngano. Sisi hapa tumependa pawe ni kituo cha kuzalisha ngano. Lakini sababu ya pili tumeona tuweke kambi hapa, tuwakusanyishe vijana wakae hapa, tuwawezeshe waweze kuzalisha ngano, pengine hata na mazao mengine huko mbele ya safari. Utayari wa hao vijana kufanya hizo kazi, utayari kama upo, sisi halmashauri kazi yetu ni kuwawezesha vijana.
Kwa naamini ujio wetu leo utatoka na matunda mazuri na tutafanikiwa sana. Labda tu niwahakikishie ndugu zangu wana Kigala kwamba sasa mahitaji ya ngano kwa ndani tu ya nchi ni tani milioni 1, lakini inayozalishwa Tanzania tani 200,000 haifiki. Kwa hiyo uhitaji wa ngano ni mkubwa sana. Kwa hiyo tutumie fursa ambayo tumeipata tuweze kuzalisha ngano kwa kiasi kikubwa. Hatutaweza kuzalisha tani milioni 1 ambazo zinahitajika Tanzania, lakini basi hata tukifikia tani 500,000 tutakuwa tumefikia sehemu fulani. Na hii sizungumzii Kigala tu au Ikuwo tu, nazungumzia kwa Makete nzima, kwa sababu Makete ni wilaya ambayo ina hali ya hewa nzuri kwa kuzalisha zao la ngano, na sisi tunategemea tuseme kwa Tanzania kuilisha Tanzania. Yaani tukifanya vizuri tunaweza tukafikisha hata 50% ya ngano ambayo inatakiwa Tanzania tukaizalisha Makete.
Nimejawa na furaha moyoni baada ya kusikia hili. Najua tu maskini kweli tumetupa vijana, umaskini umeondoka. Ni kweli ukikuta chakula mtu amekupikia unashindwa kula, basi wewe imeshindikana. Nishukuru sana kwa hilo. Kwa vijana wangu najua tu tutaenda kutoa elimu ili tuweze kutokana na adha ambazo tulizonazo. Niwashukuru sana, asante sana.
Kwa maana kwamba naweza nikasema kazi imeanza leo tarehe 31, si ndivyo jamani? Ndio. Kwa maana tutakapotoka hapa wote kwa pamoja tuende kuweka ratiba ya kufanya kazi hapa, nini kianze, nani anaenda kufanya nini, kwa sababu mara nyingi tukiwa na mkusanyiko kama tukishatawanyika hakuna tena nani anafanya nini. Kwa hiyo ratiba ya kazi naamini kabisa tutakuwa mchaka mchaka, na bahati nzuri tuko na afisa kilimo hapa ambaye ndo atakuwa kiongozi wetu, lakini mimi kama msimamizi wa vikundi, mimi na mkurugenzi tuko tayari kama alivyosema. Kwa bahati nzuri mikopo inatolewa kila robo mwaka, na sasa hivi tuko robo ya kwanza ya kuanza kwenda kutoa mikopo. Inawezekana mkawa wa kwanza kufaidika na mikopo ambayo inaenda kutolewa kwa robo hii. Kwa hiyo tuchangamkie fursa.